Niungane nao kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu aliyetujalia uhai na uzima leo tukaweza kukutana hapa katika eneo hili adhimu, eneo muhimu, eneo ambalo lina neema na baraka kubwa hususani katika miezi kama hii. Sambamba na hilo, niwashukuru sana wazee wangu nyinyi, wakiwemo masheha. Kiukweli muunganiko wenu na mapenzi yenu kwa vijana wetu hawa mmetufundisha kitu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa huu wa Kusini Unguja nitahakikisha kwamba nawashauri vijana wangu hawa na waelekeza ilivyokuwa sahihi ili wawe pamoja kama ambavyo nyinyi mmeonyesha kuwashika mkono na kuweza kuwaongoza katika mambo mengi mliyofanya. Lakini pia niwashukuru sana vijana hawa kwa sababu vijana wapo wengi, lakini vijana wa namna hii ni wachache sana. Bahati njema vijana hawa ni vijana wazalendo kweli kweli. Leo kwa hekima walizokuwa nazo, kwa imani zao, lakini pia kwa mapenzi makubwa ya taifa lao, wameamua kuwakushanya vijana wenzao kutoka katika vyuo mbalimbali, lakini pia kukushanya na nyinyi pia wazee wetu mliokuwepo hapa kufanya dua hii kwa aliyekuwa kiongozi wetu. Hivi karibuni tumeenda kumlaza sehemu anapostahiki, na vijana hawa wametambua umuhimu wa jambo hili, wakasema na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaenzi yale aliyoyafanya, lakini tunamuombea dua kwa sababu safari hii ni safari ya kwetu sote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo wamelifikiria na ni jambo kubwa ambalo wameliwaza. Na kwa namna hii wanayokwenda vijana hawa ni vijana wa tofauti sana. Nikuombeni sana wazee wangu, tushikamane na vijana hawa, tuwasaidie vijana hawa, lakini tuendelee kuwaelekeza yaliyokuwa sahihi na tuendelee kushirikiana nao katika kila jambo ambalo wao hawa watatuletea sisi, lakini pia watakuleteeni nyinyi wazee wetu. Lakini pia mimi niseme kwamba kiukweli hili jambo ni jambo kubwa. Hata sisi Umoja wa Vijana Mkoa tulistahili kulifanya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wetu hawa mimi nasema wametuonesha njia, na lazima tujifunze. Hata ukiwa una ukubwa kiasi gani, unaweza ukajifunza sehemu yoyote. Maanake sisi juu ya hili tumejifunza, lakini vijana hawa kiukweli mimi leo maana nashindwa hata niendelee kusema nini kutokana na hichi kitu ambacho vijana hawa wamekifanya. Lakini yote kwa yote mimi niseme kwa wakati nyakati ambazo zimepita, kwa maana huu ni mwezi wa heri, na mwezi huu ukiomba dua zake, ukiomba maombi yako yanakuwa ni maombi ambayo kiukweli yana neema na rehema na baraka kubwa kulingana na ukubwa wa mwezi huu. Kwa hiyo mimi niombe kwamba hili tuendelee kulifanya, sio kwa msiba tu, hata tukipata muda tukiona kwamba sasa tunao uwezo wa kuwaita vijana wenzetu, tukaliombea dua taifa letu, tukaombea dua mkoa wetu, tukaombea dua viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wetu wa mkoa, basi itapendeza zaidi. Manake huu uwe ndo mfumo wa maisha yetu katika maeneo haya, na hili manake lisiwe hapa tu. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kusini Unguja, manake nawahamasisha vijana kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu waige hichi ambacho nyinyi mmekifanya. Lakini sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi na tutaendelea. Najua hii taarifa ilikuja kwa hafla na kuna mambo tayari tulikuwa tumeshajipanga mengine mengine kuyafanya, lakini kwa umuhimu wa jambo hili, na hili ni jambo la heri, tukasema yote tuache tuje hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi tutaendelea kushikamana na nyinyi, kushirikiana na nyinyi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ya jambo hili lilivyokuwa, basi mimi naamini kuna neema na rehema kubwa ambazo sisi waja wake zitatufika kutokana na kisomo hichi. Sambamba na hilo, mimi niseme tu, nirudie tena, kwa sababu kiukweli kitu ambacho leo nimekipenda zaidi, huu umoja mliokuwa nao hapa. Nimeambiwa haya ni matawi ya umoja wa vijana wa CCM Yameshirikiana, nadhani matawi manne wameshirikiana kwa pamoja, lakini pia kuna na masheha wa shehia hizo nao pia wameshirikiana kwa jambo hili. Haya mashirikiano yenu mliyoyafanya katika jambo hili, mimi nasema kubwa lipo na kubwa linakuja. Kwa hiyo vijana wenzangu mliopo, wazee wenu na viongozi wenu wameshirikiana kweli kweli, na nyinyi mnatakiwa mshirikiane, na mshirikiane katika mambo ya heri, msishirikiane katika mambo ya shari, kwa sababu heri ndiyo inayompelekea mtu katika yale matarajio ama malengo ambayo sisi wanadamu tumeumbiwa hapa duniani. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuruni sana na niseme kwamba tutaendelea kuwa pamoja, na nikuombeni kwa mara ya mwisho, wazee mwashike mkono vijana hawa, na kila ambayo watakayokuja nayo tuhakikishe kwamba yanafanikiwa inshallah.
Ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Mwaka Mrisho Abdallah, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja. Kwa kusema kweli, leo mimi nimepata faraja kubwa sana kupata mwaliko huu adhimu, maana huu ni mwaliko adhimu ambao ni mwaliko ambao tunatoka nao huko chini mpaka siku ya mwisho tutakapofikia. Swala hili limefanyika kwa vijana. Wazazi wengine tunakuwa tunasema mtoto tunamweka mbele, mzazi tunakaa nyuma kama baba, lakini sio hivyo. Mtoto unamfata kwa lile zuri ambalo analolifanya, kwa sababu binadamu hatuko wakamilifu. Unaweza ukawa we mzee hunalo, lakini mtoto analo na likawa zuri, na ukalifata likawa linakuongosha katika maisha yako yote. Mlezi yoyote ambaye analea mtoto wake hataki mtoto awe ana tabia mbaya. Mimi nafikiri leo tumekuja kwa ajili ya dua ya kumuombea aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa kwa kujia moja tu, nalo tayari tumeshalifanya. Mwenyezi Mungu alipokee leo na kesho akhera. Pia kiongozi wetu huyu tunaomba Mwenyezi Mungu ampokee kwa mikono miwili, amsamehe makosa yake, ampe pepo kuanzia alipoingia mpaka siku ya Firdaus. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu muondoshee mchanga mzito, umpe mchanga mwepesi, umpe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Na sisi kesho kutwa tunapokwenda, au kesho au leo, na sisi Mwenyezi Mungu unaambua ukimuombea jema mwenzio, na we Mungu anakupa mara mia zaidi, kama alivyozungumza wenzangu, mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa au katibu, mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ninasema mlichokifanya ni cha maana, na tusiishie hapa, na hakikisha tuendelee. Wanawake wenzangu, tujitoeni. Vijana, nyinyi ndio wenye serikali, nyinyi ndio wenye serikali. Kwa maana hiyo, hili vijana wamelifanya ili tupate, na nyinyi mkikua mtasema mwenyekiti siku moja alituambia kuwa sisi na sisi tunakuwa, kwa hiyo tufate yale mambo ya chini. Na hili nyinyi mmefata chini, ndipo na sisi wakubwa tukaongea. Mimi kwa ufupi niseme, mi mwenyekiti wa chama mkoa wa Kusini, mlezi wa jumuiya, lakini ukweli leo nimepata faraja kubwa sana Kuwa hao jumuiya ya vijana wamenialika mimi. Tena nimealikwa jana jioni saa 12. Leo nina udhuru, lakini nimeuacha, nimekuja huku.